Wananchi, naomba sote.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekita kambi katika eneo pana la Pwani kwa jumla ya siku 10 ndani ya wiki 3 zilizopita. Rais Kenyatta akiwa katika siku yake ya 5 hii leo, kipindi chote hiki akijihusisha na uzinduzi wa miradi mbalimbali iliyogharimu mabilioni ya pesa. Katika kaunti ya Kwale, Kenyatta akazindua mradi wa bwawa la Mkanda na kutangaza shilingi milioni 100 zitaongezwa kwa mradi huo. Na alipozindua mashine mpya katika hospitali kuu ya Msambweni zilizogharimu milioni 400, Gavana Mvurya hangevumilia tena na akakata kauli yake.
Tumeona kwa vitendo, Mheshimiwa Rais na naibu wako, nyinyi mumechangia kwa ajenda ya Wakwale, na sisi pia basi tutawauliza watu wetu wawaunge mkono kwa kura inayokuja.
Gavana wenu hapa Mvurya tunamwambia kwa sababu yeye ni mtu wa heshima, akaribia fanya kazi na watu wa heshima wenzake.
Tarehe 18 mwezi uliopita, kinara wa ODM Raila Odinga akiwa katika ziara ya Pwani alijumuika na Gavana Mvurya. Mvurya ambaye hadi kufikia wakati huo alionyesha kuridhishwa na chama cha ODM akatangaza wasiwasi wake, Odinga akimhakikishia yote yangekuwa sawa.
Hivi sasa tuna shida kwa sababu kama mwenyekiti wa ODM kwa kaunti haungi mkono gavana, hiyo ni shida, si shida?
Mimi najua mvua yatosha, hakuna haja ya kunionyesha.
Lakini kaunti ya Kwale imekuwa mojawapo wa maeneo tata kisiasa, kwani tayari wabunge wawili Zainab Chidzuga na Khatib Mwashetani wameeleza nia kukihama chama cha ODM.
Mheshimiwa Rais, saa hii muko katika process ya kuangalia mnaunda chama namna gani, na ukitueleza tukielewa na ajenda yetu tutekeleze pamoja, tutaweza kukuunga mkono, na hii serikali pia sisi si tutaunda pamoja.
Hawa wote wamehama na mama yao. Chungwa limeoza, Your Excellency. Kina mama hai, sisi tutafuata kuliko na mkono wa kulamba, hatutakwenda kwenye vitandawili.
Katika kaunti jirani ya Kilifi, wabunge Gideon Mung'aro, Mustafa Idi na Harrison Kombe wakiwa baadhi tu ya viongozi walioeleza nia kukihama chama cha ODM na kutorokea Jubilee. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.
Hapa ndipo.